One Girl Plus ni mradi ambao unalenga kutengeneza mazingira salama kwa watoto wa kike.
Katika jamii zetu wengi tunapotoka hapa, ni ukweli usiopingika kwamba watoto wa kike, pamoja na kwamba kuna maeneo wanafanya vizuri, bado wanakutana na changamoto nyingi sana zinazowafanya waweze kufikia haki yao ya elimu. Na changamoto zingine ni za kwenu, changamoto zingine ni za mazingira. Unaweza ukatoka kwenye jamii ambayo haithamini watoto wa kike, haithamini elimu kwa mtoto wa kike.
Niwashukuru Msichana Initiative kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeweza kutuonyesha na pia kwa kuona thamani yetu hasa sisi tulioko huku vijijini. Hii inaleta hamasa sana hata katika jamii kujua kumbe nini tunachopaswa kufanya hasa kwa watoto wetu wa kike, kwa sababu huku tunaishi kwenye jamii ya wafugaji ambapo mwanzoni kabisa walikuwa wanaona sio msingi wala muhimu kumsomesha mtoto wa kike. Na kwa sababu ukichukulia mfano mzuri katika mazingira ya kawaida, unakuta binti anamaliza form 4, anachokiangalia ni kwenda kufanya kazi za ndani baada ya kumaliza form 4. Lakini kwa elimu hizi wanazozipata, anapomaliza form 4 anajua kabisa anajitahidi ili niende kwenye daraja lingine la elimu.
Unakuta jamii, wazazi wanakuwa na nafasi kubwa ya kupanga kutaka msichana aishi vipi, asome mpaka wapi, kuwachagulia aidha kufaulu au kutokufaulu. Kwa hiyo kwa kuleta elimu ya kujitambua itawasaidia wasichana kujitambua na kuweza kupanga malengo yao ili waweze kupata mafanikio katika swala zima la elimu. Kwa hiyo tunawashukuru sana shirika la Msichana Initiatives kwa elimu hiyo ya kujitambua ambayo tunaamini italeta manufaa makubwa sana kwa wasichana wa Lenjulu Sekondari.
Elimu hii nilikuwa nayo, lakini sio kwa kiwango kikubwa hivi nilichopatiwa na shirika la Msichana Initiative. Hii inanisaidia kwamba kuwa na kujiamini na kujua ni kwa nini nipo shuleni, napata elimu kwa ajili gani ili kufikia malengo. Naahidi kuwa balozi wa wengine ambao wanapitia changamoto ambazo sisi leo kama wasichana na ili shirika la Wasichana Initiative limetuambia, ili kuwasaidia na wao pia waweze kujitambua na kutimiza ndoto.
Nashukuru Msichana Initiative kwa kuweza kutubadilisha na kutufanya tuwe watu wa kujiamini mbele ya watu. Elimu hii ya kujilinda na kujitambua inaweza kunisaidia kuepuka vishawishi mbalimbali na kujilinda na kufanya maamuzi yangu mimi mwenyewe katika maisha yangu. Ndoto yangu nataka kuja kuwa mwandishi wa habari mkubwa Tanzania.